Kupitia mada hii mtapata maarifa kuhusu umuhimu wa kuimarisha na kulinda afya ya akili katika utendaji kazi, kwani dereva mwenye msongo wa mawazo hawezi kufanya kazi kwa viwango vinavyotakiwa. Madereva wa serikali ni muhimu sana ukiwa kwenye kazi utumishi wa sekta ya serikali. Serikali ni kitu kikubwa, lazima ukubali kuna vitu utatakiwa kuviacha. Huwezi kusema ni haki yangu kila kitu. Hapana. Kila ngazi unayofikia kuna vitu vingine hupaswi kuvifanya. Watakuwa amka asubuhi ukiwa fresh, kwa lazima ukacheze disco mpaka saa 10. Ukasema bado haki yangu na mimi bado kijana, huo muziki naupenda sana. Unacheza disco mpaka saa 10, ukijua saa 12 unaanza safari, utakuwa huwezi kutekeleza jukumu lako. Lakini wakati mwingine wewe unapatapata kidogo, unakunywa mpaka wanakubeba kurudisha nyumbani, kesho asubuhi kwenye gari. Lakini kuna madereva wengine wanasema mimi nikiweka kidogo ndio naendesha vizuri. Hakuna hicho kitu. Kamanda wa jeshi la polisi atakuja kueleza hapa, ana uzoefu, waliolewa wakaendesha, ambao hawakulewa wakaendesha, na namna ambavyo wanafanya kazi zao vizuri. Mada hii itafafanua mambo mengi sana. Lazima utulie tulie, punguza punguza migogoro nyumbani, ili kesho unaposafiri usiwe na migogoro mingi. Unaziambia pia na familia zitambue kwamba sasa hivi jukumu lako linahitaji utulivu. Lisitengeneze migogoro afu ukawa unachanganyikiwa huko, unaanza kuwaza saa hizi ningepiga simu lakini naendesha. Bosi anasema simama kidogo, umeshaanza kumwambia simu, anakuja, una concentration huna. Haya yote yataelezwa. Lakini kuna mada ya mifuko ya pensheni. Eneo hili muhimu sana kulisikiliza, kwa sababu mwishoni mwa utumishi kumekuwa na malalamiko mengi. Wakati mwingine ni kwa kutojua sheria, kutojua taratibu, kumbe ni jambo rahisi tu. Sasa ili mradi wewe ni mtumishi na unachangia na una jina la kuchangia, basi tumia nafasi hii kuelewa vizuri. Na mada hii Mheshimiwa Katibu Mkuu, okay, waziri, wewe katibu mkuu, hakikisha hii inawafikia hawa na hawa wawakilishi tunawapata PSSF, WCF na mfuko wote ambao hawa wanachangia. Ukiwakosa wa kitaifa, wako hapa Morogoro kama branch, waalike waje wawe na mada na wapate kuulizwa maswali na maswali yote wayajibu. Madereva wetu wakiondoka hapa, kila mmoja awe wazi na maslahi yake ndani ya utumishi. Nimemsikia katibu mkuu kwenye kipeperushi chake, kwenye taarifa yake anazungumzia maslahi kuchelewa, maslahi madogo, yote hayo yatakuja kuzungumzwa. Na ndugu washiriki, niendelee kuwapongeza kwa kuona umuhimu wa kufanya tathmini ya mafanikio ya malengo ya chama kwa kipindi cha miaka 5 ambacho pia iko kwenye mada yenu, kwenye ajenda yenu, na niamini kwamba mtafanya mapitio ya mafanikio yenu kutoka kipindi hicho mpaka leo. Moja ambayo nimemsikia Mheshimiwa Waziri amekuwa akilinganisha umoja wenu na umoja mwingine. Nichukue mfano wa umoja wa makarani, personal secretaries, inaitwa TAPSEA nadhani, TAPSEA. Wale ni wa nchi nzima na nyinyi ni wa nchi nzima, lakini mkutano wao unakwenda mpaka 2000, 3000, 4000. Huu ukumbi usingetosha, tungetafuta mahali pengine. Hata wale pia nao walitafuta ukumbi mkubwa wa ACC. Zamani na nyie pia mwakani mnaenda ACC, lakini sitaki kuharibu biashara ya Morena. Nini maana yangu? Chama kimesajiliwa mwaka 2010, 15. Leo tunafikisha miaka, kule mwanzo kwa mnaanzaanza mpaka leo. Lakini leo mwaka jana naambiwa washiriki wa mkutano walikuwa 200, 300. Mwaka huu umepanda mpaka 560, 600. Nzuri. Kwani hatujafika 1000. Moja kati ya tathmini iwe hiyo. Je, mmekamilisha usajili? Usajili Mfumo wenu ukoje wa kuwasajili madereva? Madereva ni wengi. Ukichukua local authority, mamlaka za serikali za mitaa, madereva ofisi ya mkuu wa mkoa, halmashauri peke yake ni wengi. Hatujachukua wizarani na idara nyingine za serikali, ni wengi sana kuliko hata ma PS. Kwa mkutano wetu sisi ungetisha kwa mkubwa kuliko ule wa TAPSEA. Sasa kikao hiki mfanye tathmini ya mfumo mliotumia kusajili. Mna wanachama wangapi? Je, mna mfumo unaojua nani amemaliza, amestaafu, nani ametoka, nani ameingia? Mnao mfumo? Hebu pitieni mfumo wenu kutoka ngazi ya taifa mpaka level ile ya chini. Na kama wapo hawajajisajili, kuna nini? Kwa nini hawajajisajili? Kama sisi huku serikalini tunaona umoja wenu ni muhimu, kwa nini dereva usione muhimu? Nimeona hapa nimeanza kuangalia mkoa wa Lindi walisimama 6, na madereva mkoa wa Lindi wako chungu nzima, wako Kilwa, Liwale na Chingwea, Ruangwa, Mtama, Mchinga na Lindi mjini, na wengine wako mkoani, sio chini ya 100, wamekuja 6 tu. Wengine mnatumia utaratibu gani? Wamewazidi Zanzibar, wametuzidi eti kidogo Mwanza hivi nimeona kwingine wenyeji ndio wachache. Morogoro, hebu msimame Morogoro, mko hapa hapa. Kuna Kilosa, kuna Mvomero, kuna Kilombero, kuna Ulanga, kuna Malinyi, kuna Manispaa na kuna vijijini, kuna Gairo. Mmekuja hivyo kwa nini? Hebu sasa tathmini yenu mfanye mapitio ya nini, mfumo upi tunaotumia, kwa nini wengine hawajaja. Tunajua kazi zinaendelea, lakini kwa idadi yenu kubwa mlionayo, hata tukipata theluthi moja yao wakaja hapa, tutakuwa wengi zaidi, plus wizara na halmashauri nyingine. Kwa naamini mkifanya tathmini, basi mtajadili changamoto hiyo na kuipa mwafaka, na kama mnadhani kuna haja ya kuipa jukumu wizara mama ambayo katibu mkuu yupo, ipeni jukumu. Huu ni umoja uliosajiliwa, unakubalika kisheria na mnayo haki yenu. Na mimi nataka kuambia serikali inawategemea nyie kupata ushauri wa tasnia hii namna ya kuiendesha. Maana sasa nyie ni wadau wa serikali kwenye tasnia ya udereva wa madereva wa serikali. Mnatushauri nini serikali? Mbona hamhudhurii wote? Mbona hamsemi wote? Sauti yenu mbona ndogo? Mnajinyima. Tuambieni ili tuboreshe sekta hii. Hii pia ni fursa kwetu viongozi wa serikali kuja kuwaambia kwamba tunawategemea sana. Kama ambavyo nimetoa salamu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, nimetoa salamu ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, nimetoa salamu ya Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango. Hao ni viongozi wakuu, ndio viongozi wa serikali. Nyinyi ndio madereva wa serikali. Kama hao wametoa salamu, kuna mtu mwingine atadharau tena? Kama hao wamesema.
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.